Hii chinga ilikuja vipi na hii oya kama sign yako ambayo unaitumia sana, alafu ile nyingine kama umetoroka Milembe, zilikujaje hizo?
Kama ametoroka Mirembe.
Hizo ni motivation za kitaa. Chinga kwa mfano, Chinga mimi nilikuwa ni mtu ambaye anauza mitumba, zile biashara ndogo ndogo. So sikutaka kuwasaliti wanangu, yani kwamba eti mimi nimetubu oa. Mimi bado ni Chinga, right?
Yeah.
Yeah, ili na wao pia wapate motivation ya kufanya vitu ambavyo wanaamini hivi vinaweza vikawasaidia kwenye maisha yao, lakini pia hatuwezi kusahau tulikotoka, right?
Yeah.
Oya Gang kama Oya Gang ni familia yangu, ni hao wanangu ambao unawaona ndio Oya Gang. Ni wana ambao since day one kabla hata sijafanikiwa, wapo ambao walinisaidia nauli, wapo ambao hata nilivyofanikiwa pia nilivyopitia changamoto walinisaidia sana. Yeah, so hawa ni wanangu, na kama tumetoroka Mirembe ni kwamba time hatuna, muda hautoshi, hatujaokota bado kwa hatuelewi, ni vijana. Yeah.
Walotoroka Mirembe wanakuwaje?
Ndo anakuwa wanakuwaje?
Ni watu fulani hivi wana vibe moja hivi la ajabu sana.
Yeah.
Yeah, ni mkituruhusu hapa tunaweza tukapanda hata hapa juu tukacheza tunavyojua kucheza sasa.
Na ni maisha ambayo mmeyapitia hayo?
Yaani kitu cha kawaida sana kwetu ya. Yeah.
Lakini naona unahitaji Oya Gang kama vile sasa hivi ndio kama lebo yako au ndo kama kampuni yako ya kuendesha mziki wako. Umeshaisajili rasmi?
Yeah, Oya Gang tumeshaisajili. Yeah, serikali inatambua kwamba kuna kampuni inaitwa Oya Gang Entertainment, na ndio hawa vijana ambao unawaona hapa na wengine hawajafika kwa sababu wako mbali. Sisi ni vijana ambao tumechukuana huko mtaani, watoto wa kimaskini, tunatafuta riziki. Kwa kinapotokea tunaona hapa kuna riziki, tunaenda tunashirikiana kwa pamoja kutafuta riziki ili kila mtu aende akacheke na familia yake.
Yeah.
Yeah.